Bwana gani huyo tena?
Nitamuona mbona msijali.
Au ndo yule mwenyewe uliniambia anayekufuatafuata?
Ndugu yangu ndio huyo huyo haswa.
Yaani natamani nimuone.
Nitamuona sasa. Subiri shoga yangu mtamuona.
Yaani nakwambia mimi kila siku ananisimulia.
Natamani nimuone huyo bwana.
Bwana Musa. Yuko wapi? Bwana Mungu. Kumbe huyu. Hey. Vipi mbona tupita au tuone au unaona ni visiki sasa?
Na
Wewe mwanaume unajikuta nani? Au kwa sababu unapendwa mwenyewe kwa unahisi dunia umeimaliza? Kwanza hana pesa, mwangalia na alivyo kwanza. Ila sema ni anakaa handsome fulani hivi. Ila sema tu vile vile kudharau.
We ntamu gani analinga? Yaani kwanza anaonelewa huruma huyu. Yaani wanakuonea huruma bado unavimba, yani unavimba.
kwa Maureen imeamua kunikalia kikao.
Kwa kikao gani?
Kikao.
Kikao ndio ulichoamua kunikalia sasa.
Kikao. Yaani kama ni kikao mbona ningekukalia zamani sana.
Okay.
Eh.
Kitu kimoja. Sijawahi kupenda na sijawahi hata kukutamani wewe mwanamke.
Shoga, unasikia hiyo?
Hiyo nimeisikia. Yaani wewe ndo wakusema hivyo, ndo unamwambia shoga yetu hayo maneno yako.
Yaani wewe unaonelewa huruma, unapendwa na shoga yetu, unalelewa bure, lakini bado tena unasema humpendi.
Hivi nyewe sura za nyongeza mtaniambia?
Wewe tena ukome kaka. Wewe kama unavuka mipaka sasa. Wewe vipi wewe?
Hebu angalia.
Hivi unajikuta nani? Ah, unajikuta kwa sababu nimesema wewe ni handsome kwa.
Tutazame.
Unajikuta nani?
Yaani hapo kapendwa tu.
We Mr. May, yani niambie kitu moja.
Hebu kelele huko.
Wewe sio size yangu.
Vipi wewe?
Labda wewe unamuelewa, cheki kwanza alivyo.
Nani? Unajikuta Sharukani.
Sijapata kumuelewa mbona.
Shauri gani?
Cheki na kenyewe haka.
Cheki.
Sura mpaka songo ukiangalia check.
Wewe tulia. Cheki.
Hujai hata kwenye kidole changu vipi?
Nimekukosea nini? Baba wewe, huniwezi kwa lolote.
Wewe hivi kaka vipi?
Hunifanyi chochote. Kwa taarifa yako huniwezi si, yani
Sura yenyewe nyongeza.
Bora nyongeza hiyo ya kwako na umeonelewa huruma, sio alikupa ya nyongeza na wewe.
niache ya kwako, jiangalie. Hapo umeonelewa huruma ulivyo.
Okay.
Na hana pesa.
Jitazame.
Okay, nini?
Ah, sawa.
Hapo mnapomuona hana pesa.
Yaani na bado hauna hela.
Hapo ulipo hauna pesa na umeonelewa huruma.
Sawa, nisikilizeni basi.
Haya, muangalie shoga yangu anakupa kila kitu, anakuhudumia kila kitu.
Baridi. Mimi nimeshawaelewa. Ah, sikilizeni sana, nimeshawaelewa.
Haya.
Wewe si tezo wako nataka mimi nikujibu. Okay, Maureen, mimi hapa ni naomba unipe next week nitakujibu.
Next week unaenda kufanyaje kwanza?
Tena kuna kipi kigumu labda ambacho umeshindwa kukielewa labda?
Mashoga zangu. Haya. Basi fanya kwenda.
Sawa.
We bana, next week mbona mbali?
Yeah. Aende bwana wewe, mwacha aende akale na jibu lake.
Next week mbali bwana
Mtu mwenyewe yeye mbele aeleweki nyuma aeleweki.
Mtu mwenyewe umeonelewa huruma, kwenda huko.
Muone kwanza. Bwana naona kazi wewe.
Chefu.
Aende zake bwana. Anajikuta mwenyewe anajikuta.
Bwana mwenyewe huyo na wewe unasema umempenda. Wewe jamaa mbona
Ni mwanaume. Na ni mwanaume, yaani anaambiwa anapendwa na koa anasema kama lina Mungu.
Ti. Nimefurahi sana nilipoona simu yako.
Nashukuru umeitikia wito.
Ise, niambie mamangu. Unajua niliacha kazi nikasema kwanza niwahi nikusikilize afu nipite.
Gaga.
Naam.
Bwana Gaga, nafurahi umekuja. Ila mimi na jambo hapa. Nataka tuongee tu.
Yes, mwenyewe hicho hicho kitu ndo nataka uniambie. Yeah. Kitu gani mama?
Gaga, naomba tuachane.
Serious?
Yeah. Serious.
Ti. Unamaanisha unachokiongea?
Ndio namaanisha.
Na labda nikuulize kosa gani la mimi kuachana na wewe?
Kaka, sina sababu. Kikubwa tu naomba tuachane. Siwezi tena kwa sababu
Sawa, tutaachana, ila nataka sababu ya mimi wewe kuniacha.
hakuna sababu yoyote.
Ti, mambo gani sasa?
Kia.
Nisikie.
Yaani
Afu hebu acha utani wako.
tuachane.
Yaani siwezi nikakuelewa bila kujua sababu Ti.
Yaani sababu ni kwamba wewe
Ti, sababu ya mimi, yani wewe uniambie mimi sababu gani ambayo wewe unapaswa uniache Ti.
yani uko busy tu na mambo yako. Yaani siwezi tena, nimechoka.
Na maisha lakini mamangu. Ti.
Mazungumzo. Oye,
Si nini?
nisikilize mimi. Hatuna muda kukusikiliza kwa leo. Tunahitaji hela.
Siwezi nikakuelewa jemedali, ni una muda gani tunakudai hiyo hela?
Hebu subiri kwanza. Kwanza kisimu chenyewe hiki hata hakitoshi hata hela yetu.
Si msije kibatani hiki wewe kwanza.
Sema nini Gaga? Leo tuna option hizo mbili. Inabidi uchague moja.
Mwache utachoka wewe.
Oya, mambo. Mambo.
Ukoje?
Ya, nimekuja. Mzima. Mbona kama una mawazo?
Hapana. Niko sawa.
Kweli. Kwa ulivyokaa hivi. Yaani upendezi hata kidogo. Yaani hadi mbozi wanakufahamu yani. Inabidi usiwe mnyonge hivyo.
Asante.
Na chengine wewe kama wewe inabidi usingekuwa unakaa kama sehemu kama hii hapa. Lakini ti nahisi ujio wangu unauelewa. Nampenda. Hmm?
Ni mara ngapi nimekwambia sikupendi?
Sawa. Sawa ti. Naomba ujali hisia zangu. Please. Naomba tu unielewe.
Sikupendi, sijai kupenda, kwanza usinishike.
Jua yote hayo ti kwa sababu ya yule malasta. Unielewa ti? Kumbuka hapa duniani malasta wenye hela hao Diamond na Burna Boy. Ndo ana hela. Sio rasta wako.
We koma. Tena usimwite malasta.
Koma.
Hebu tuende mpigie simu.
Angalia simu yako.
Wewe mpigie simu.
Afu Huyu mwanamke ajui kama ni hatari.
Afu nishakukataza mkonde. Afu hivi yani unamuongelea vibaya yule unayemwongelea wewe vibaya, mimi ndo ananipa mimi furaha, unajua?
Sorry mara moja.
Yes. Kavipi tuondoke tumwache sasa.
Hebu subiri kwanza, huyu jamaa tuweze tukamwacha rafiki yetu mwanangu.
Wewe mwanamke yule unamjua vizuri, akituona hapa sasa unafikiri inakuwaje?
Ni sawa, ila hebu kwanza tumsaidie.
Sawa nakusikia.
Wewe ndo ananipa mimi furaha. Kwa hiyo kuongea kwako kote huko yani hata yani hainingi. Unajua nishakwambia sikupendi.
Lakini wewe na lakini pia jifikirie. Mimi siko kwa mabaya pia. Sawa nimemuongelea, unasema kwamba nimemuongelea vibaya, lakini yani jua lengo langu na nia yangu kwamba mimi nakupenda.
Unapokei afu anakuwa kama simu haioni.
Vizuri.
Afu wewe kwa nini ni king'ang'anizi? Ni mara ngapi nimekuambia sikupendi?
Ti ingelikuwepo mimi ndo wewe. Halo.
Kapokea. We Mkoma inabidi utoke hapo. Huyu mwanamke ni hatari sana. Yaani ni hatari. Yaani tunakuomba njoo hapa, umetuona sisi tuangalie huku, tuko mbele hapa, mbele yako huko mbele. Huku unatuona.
Safi. Ngoja nifike hapo mbele, nakuja sasa hivi dakika 2.
Afadhali anakuja. Yaani bila sisi huyu msenge angifa huyu leo. Huyu.
Namuonea hadi huruma yani. Unajua yule mwanamke ni hatari sana yule.
Mimi naelewa, haina haja ya kunisimulia. Vipi bro?
Oya oya.
Yule mwanamke hafai.
Yule mwanamke ni mbaya sana yule mwanamke. Yaani atakuja kukupotezea maisha yako ndugu yangu. Sisi tunakuonea huruma.
Ndio mlichoniitia hapa.
Kwa hiyo unatukataa ndugu zako, tunakwambia ukweli. Tukuache upotee.
Hivi Mkoma unajielewa wewe? Yule mwanamke hafai, hafai bro. Ndio maana sisi tunakupigia simu muda wote hapa ili uje huku.
Kumbe naye ni mjinga.
Basi njoo niwaambie wote wawili. Nimependa, naomba unielewe. Nimependa. Kwamba wewe una hisia.
Hisia sawa ninazo, lakini yule mwanamke inawezekana kwa macho ya kawaida unaweza kumwona ni sahihi sana kwa upande wako. Lakini yule mwanamke ni hatari na ndio maana sisi tumekuita hapa brother. Wewe ona simu tu tulivyokupigia.
Njoo nikwambie, ulivyosema mchawi, mimi ndo naupenda wewe. Yaani na kama yeye mchawi na nyinyi wachawi.
Mkoma, tunakusaidia ni wewe, hatutaki upotee ndugu yetu.
Kaka, mimi boso mpaka nipotee. Wewe. Angalia anavyokimbia atafikiri machozi. Unaweza kuwa serious? Jemedari. Mchawi. Ah. Kwenye medali wewe. Jemedari. Kwenye medali wewe. Kwenye medali ndio.
Kuhusu
Utaniambia ukweli gani T ambao mimi sijui kwako? Kila kitu najua T.
ndio ukweli hao.
Ukweli gani bwana?
Kiukweli nakupenda sana. Nahofia kwa hii hali nilionayo, nashindwa kujizuia. Nakupenda kaka.